Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii ni mwaleteni upishi wa kuku wa kuoka kwa oven uliojazwa wali na vegetables ndani. Yaani huyu kuku ni mtamu sana ajabu kama mnavyoona. Makinika nami hadi tamati kwa kuona hii recipe. Tukianza moja kwa moja kwa upishi huu, utahitaji kuku mzima kama huu. Utaweka takribani vijiko 2 vya kula vya kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja na upake kwa kuku kila sehemu, usibakishe pahali popote. Na kisha utanyunyiza pilipili manga katika sehemu zote za kuku. Fuatilia na paprika ya unga takribani kijiko kimoja cha chai, manjano kijiko kimoja cha chai, dania ya unga kijiko kimoja cha kula, garam masala kijiko kimoja cha kula, chicken tikka kijiko kimoja cha kula, chicken tandoori masala kijiko kimoja cha kula, chumvi kijiko kimoja cha kula, na kisha mpake kuku wako viungo vote akolee vizuri katika sehemu zote na tundu zote, yani usibakishe pahali popote. Na kisha utaweka takribani vijiko 2 vya bata ama mafuta na uchanganye vizuri katika kuku. Na mwishowe kabisa utamkamulia ndimu moja nzima na nusu. Ikiwa ndimu zako hazina maji, tumia hata tatu, mkamulie katika tundu zote ili kuku akolee ndimu vizuri. Na kuku wangu yuko tayari kama mnavyoona alivyokolea viungo. Kisha nitamfunga na nylon kama hii na nitamweka pembeni kwa masaa 3 ili akolee viungo vizuri. Ikiwa hauna time, weka hata jisaji moja ili mradi kuku akolee viungo. Alafu tutafanya wali wa vegetables. Wakati kuku akishakolea viungo, tutatia huu wali ndani ya kuku. Utahitaji mchele glasi moja, njegere, karoti, pilipili boga, niko na ya kijani hapa, lakini ikiwa una rangi zingine utaongeza pia, bizari, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja na kitunguu kimoja kikubwa. Katika sufuria utaweka mafuta takribani vijiko 3 ama 4 vya kula. Wacha yapate moto na kisha utaweka kitunguu maji kimoja kilichokatwa na ukaange mpaka kiwe kekundu. Fuatilia na karoti na pilipili boga na uendelee kukaanga takribani dakika 2 ama 3 hivi. Kisha fuatilia na njegere na ukoroge kiasi cha sekunde 30, na kisha fuatilia na kijiko kimoja cha kula cha kitunguu saumu na tangawizi na bizari iliyosagwa pamoja na ukoroge vizuri kiasi cha dakika 1. Utaweka mchele uliooshwa glasi moja na uchanganye kila kitu vizuri, na kisha utaweka glasi 1.5 ya maji na ukoroge kiasi, na kisha wacha wali upikike mpaka maji yakauke. Haina haja wali ukauke kabisa, maana utakauka kwa oven. Na wali wako wa vegetables uko tayari kutiwa kwa kuku. Kisha utachukua kuku wako utaweka kwa oven dish, yani ni chombo ambacho kinaweza ingia katika oven.
Kabla ya kuweka kuku kwa oven dish, paka mafuta katika oven dish kwanza. Alafu utaweka wali katika tundu za kuku kama unavyoona kwa video, na nikaongeza na mayai yaliyochemshwa kabisa. Nitatumia mayai mawili, moja nitaweka katika tundu hii na lingine nitaweka katika tundu nyingine, na kisha funika tundu ya kuku kwa kutumia foil paper ili wali usimwagike. Kisha utamgeuza kuku upande mwingine, utaweka yai na kisha fuatilia na wali na funika na foil paper ili wali usimwagike. Alafu utamfunga kuku wako miguu kwa kamba. Ni lazima kufanya hivi kwa sababu kuku akiwa kwa oven anapikika, miguu yatafunguka na kuku wako hatopendeza ikiwa maguu yako mbalimbali. Na kabla ya kuweka kuku wako katika oven, mpake mafuta juu ili akiwa kwa oven aive vizuri na awe na rangi nzuri na ladha nzuri. Na kuku wangu yuko tayari kuwekwa kwa oven. Nimefunga kamba sehemu zote mbili ili chakula kisimwagike. Kisha utaweka kuku wako kwa oven na mpike kwa moto wa 220 kwa jisaa moja na dakika 20 mpaka kuku aive ndani na awe na rangi nzuri ya dhahabu. Wakati kuku wako yuko kwa oven, usisahau kugeuza upande mwingine ili kuku aive pande zote. Mpendue polepole na kwa makini. Na kuku wako wa kuoka wa wali wa vegetables yuko tayari. Kata kamba pande zote na mkate sehemu ya juu, na kuku wako yuko tayari kuliwa. Na kuku wangu yuko tayari kwa kuliwa kama mnavyoona, yuko na rangi nzuri na amekolea viungo vizuri. Enjoy kuku wako kwa juisi yako pembeni na pilipili ikiwa utapenda. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za kuku, nitaweka links hapo kwa description box ili mupate kuona recipes zingine, na ikiwa na maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika Instagram yangu na Facebook kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.